Asifiwe sana.
Amina.
Na leo tuko somo la 14 ambalo linasema kurudi na uamsho. Kurudi na uamsho ni somo ambalo limejengwa kwenye kitabu kile cha Ezra. Kwa hiyo maandiko ya somo yako kitabu kile cha Ezra, mstari ule sura ile ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Lakini mstari wa kukumbuka huko Zaburi 85 ule mstari wa 6. Zaburi sura ya 85 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha tuombe kwanza. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Mungu mkuu, Mungu unayetupenda, unayetuwazia yaliyo mema, umetujalia kuamka salama. Ni kwa uweza wako Bwana tumekutanika mahali hapa asubuhi ya leo. Leo ni siku yako Bwana, ni siku ambayo Bwana uweza wako wa kufufua, uweza wako wa kutenda matendo makuu umedhihirika. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uweza huo huo ambao Bwana umetimilika katika Kristo Yesu mwanao wa pekee ukatimilike hata kwetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mtumishi wako niko mahali hapa kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Tusaidie Bwana tunapokwenda kujifunza, Roho wako Mtakatifu akapate kutuongoza. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba tuseme amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyotangulia kusema ni somo la 14 katika kitabu cha shule ya Jumapili, na somo la leo ni kuhusu kurudi na uamsho. Maandiko ya somo yako kitabu kile cha Ezra sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini mstari wa kumbukumbu huko Zaburi sura ya 85 mstari wa 6. Labda tuanze Zaburi 85 mstari wa 6 kwanza. Naomba aliyepata asome hiyo Zaburi 85 ule mstari wa 6.
Zaburi sura ya 85.
Zaburi sura ya 85 mstari wa 6.
Biblia inasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako?
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako?
Wakufurahie?
Wakufurahie. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni neno la Mungu, lakini liko katika mfumo wa swali kwamba je, Mungu hutaki kurudi na kutufurahisha watu wako wakufurahie? Lakini kweli kuu katika somo hili inasema wale ambao wanamkaribia Mungu katika toba na utii daima huwapa baraka zake na msaada. Kwa tutakapokuwa tunatafakari vipengele vya somo hili, ni muhimu kuelewa kwamba ukweli ulioko hapa ni kwamba tujue kwamba yoyote yule ambaye anamkaribia Mungu kwa toba na utii daima atapata baraka zake Mungu na msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu Petro akasema, hakika natambua kwa Mungu hakuna nini? Hakuna upendeleo, bali kwa kila mtu na kwa kila taifa amchaye Bwana, Bwana hukubaliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuende kitabu kile cha Ezra sasa tuanze kuangalia yale maandiko walau kwa ufupi. Maandiko ya kitabu kile cha Ezra sura ya kwanza. Tuna vipengele katika somo hili, tuna vipengele. Kipengele cha kwanza ni kurudi, kipengele cha pili ni kurudishwa, na kipengele cha tatu ni kufurahi, kipengele cha nne ni kulitia somo katika vitendo. Kwa hivyo vipengele vitatu ndivyo tutakavyovipitia, lakini tutakapokuwa tunapitia vipengele hivi tuelewe kwamba wale wote ambao wanamkaribia Mungu katika toba na utii daima hupata baraka zake Mungu na msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye kitabu hiki cha Ezra inaongelea habari ya taifa la Israeli, watu wa Mungu, watu waliotangulia kujulikana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitangulia kujifunua kwa watu hawa kabla hata sisi hatujamfahamu, ingawa yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa taifa la Israeli ni watu ambao Mungu aliwainua na alitarajia wakati wote waishi kama jinsi anavyotaka waishi. Lakini kwa bahati mbaya kuna nyakati fulani fulani walikuwa wanakwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, na walipokuwa wakifanya hivyo, basi Mungu alikuwa anawaadhibu, adhabu ilikuwa inakuwa juu yao. Sasa kwenye kitabu cha Ezra, wakati huo walikuwa wamemkosa Mungu na Mungu akawapeleka utumwani, akapeleka utumwani, wakachukuliwa kwenye nchi yao kule Yuda, kule Yerusalemu, wakaondolewa kabisa, wakapelekwa utumwani kwenye mahala ambako ilikuwa inaitwa nchi ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikaa sana huko, wakakaa muda mrefu wakitumikia hiyo adhabu. Tuelewe kwamba tunapokuwa tumefanya makosa yote mbele za Mungu, kuna adhabu ambayo inaweza ikatukabili wakati wowote. Ukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna adhabu. Anasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na mauti maana yake ni kuharibikiwa. Mambo yalikuwa yanakwenda sawa, sasa unashangaa mambo yanakuwa hayaendi sawa. Ni kuharibikiwa, ni kufa kufa, na hata wakati mwingine kupotea katika dunia hii, uhai wako unapotea kabisa. Na hata ukiwa umeondoka kwa sababu uko kwenye umauti hivyo hivyo, unaingia kwenye jehanamu ile ya milele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hawa ndugu wakamkosa Mungu, Mungu akawapa adhabu, wakapelekwa utumwani, wakakaa kule. Sasa wakati wako kule ndiko wakawa na wazo la kumtafuta Mungu, wakawa na wazo la kutubu, wakawa katika hali ya utii na unyenyekevu kwa sababu ya zile shida ambazo walikuwa wamekutana nazo, na Mungu akawarudisha. Ndio anasema kwamba kurudi, lakini hakuwarudisha tu, wakarudi na uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudi na nini? Uamsho. Hebu tuende kwenye Ezra 1, mtu mmoja asome Ezra 1, hiyo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 11 kwanza hapo. Karibu. Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ninasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi,
Anasema ikawa katika mwaka wa kwanza kabisa wa mfalme huyo Koreshi wa Uajemi,
ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa.
ili Mungu neno lake alilokuwa ametangulia kulitamka kwa kinywa cha Yeremia. Mungu alikuwa amesemaje? Kwa kutumia mtumishi Yeremia akasema, mtakwenda utumwani lakini mtakaa huko majuma 70, yaani miaka mingapi? 70. Sasa ikafika miaka 70, Mungu akataka kulitimiza neno hilo, akaamsha moyo wa mtumishi huyo anaitwa Koreshi.
Bwana akamwamsha roho yake Koreshi.
Bwana akamwamsha Koreshi roho yake. Koreshi ambaye hakuwa ni mcha Mungu kimsingi, yeye alikuwa tu ni mfalme, lakini mfalme ambaye hakumjua Bwana kibinafsi. Yeye alikuwa anajua Mungu wapo, miungu ipo, na hata huko Babeli kulikuwa kuna miungu, lakini akaona ile miungu mingine ikawa haimsaidii. Akaangalia pia habari ya taifa la Israeli na Mungu wao. Basi Mungu kwa kuangalia jinsi alivyokuwa amejielekeza kwa upande ule, akauamsha moyo wake.
Roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi. Hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote.
Kwa hiyo huyo Koreshi akapiga mbiu katika ufalme wake wote,
Akaiandika akisema,
akaandika akisema,
Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi,
mimi Koreshi mfalme wa Uajemi nasema hivi,
Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Mungu Bwana amenipa duniani yote, amenipa sehemu zote. Sasa amenipa nafasi nimjengee nyumba wapi? Nyumba Ya kuabudu, si ndio? Ehe.
Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee pamoja Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli.
Ehe. Kwa hiyo Koreshi akajikuta automatically ameanza kumpenda Mungu wa Israeli na moyo wake ukapenda, yani kuna akajikuta moyo wake umeamka, yani Bwana amemwamsha moyo, ingawa hakujua Mungu wa Israeli kama binafsi, lakini kwa sababu alikuwa anajua kuna Mungu anatawala na miungu mingi. Sasa akamuona Mungu wa Israeli kwamba huyu sasa ndiye atakayenisaidia. Akawaambia sasa, nendeni nyinyi watu wa kule mkajenge nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Ehe.
Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu.
Ehe, kila mtu asaidiwe ile nyumba ikajengwe huko Yerusalemu. Ehe, mpaka 11.
Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, maana watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu.
Amina.
Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha na dhahabu, kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya Mungu.
Kwa hiyo wakati wanachukuliwa kule Yerusalemu, hata vitu vya Bwana ndani ya nyumba ya Bwana vilichukuliwa na huyo Nebukadreza akapeleka kule Babeli. Ehe.
8. Naam, vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. Na hii ndiyo hesabu yake: sinia za dhahabu 30, sinia za fedha na elfu elfu, visu 29, mabakuli ya dhahabu 30, mabakuli ya fedha na namna ya pili 410, na vyombo vingine elfu.
Inatosha kwa sababu tuna muda mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele hiki cha Ezra 1:1 mpaka 11 utaendelea kusoma mwenyewe, lakini ukisoma maneno haya utagundua mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba liko neno la Mungu ambalo Mungu anakuwa amelisema kwa ajili ya sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza likawa ni neno ambalo Mungu amelitamka kwa ajili ya kutubariki au limetamka kwa ajili ya kutulaani kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Sawa wapendwa? Sasa neno hilo linaweza likatimia, inaweza likatimia, lakini kwa namna gani? Kwa njia mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa Mungu alitamka neno kwamba waende utumwani kwa sababu ya maovu yao. Kweli wakaenda wapi? Utumwani. Na hapakuwepo mtu aliyesimama kwa ajili ya kumsihi Mungu asiende utumwani. Kwa hiyo wakaenda utumwani. Lakini pia Mungu yule yule, kwa sababu ni wa neema na rehema, akatamka tena ya kwamba huko utumwani hamtakaa milele, mtarudi tena kwenye nchi yenu, mtaendelee kuishi kama mlivyokuwa pale mwanzo. Kwa hiyo hilo ni neno lingine la pili la Mungu kutamka juu yao. Mwanzo katamka adhabu juu yao, kwa kuwa hakuna aliyesimama kuomba Mungu agairi ile adhabu, wakaingia kwenye ile adhabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu akatamka kwamba wakiwa kwenye ile adhabu kule watakaa kwa muda wa majuma mangapi? 70 au miaka 70. Wakati wako kule kule ndio Mungu akasema kwamba huko watakaa majuma mangapi? 70 au miaka mingapi? 70. Basi wakati wako kule kwenye ile adhabu, walikuweko watu ambao Mungu Ambao walivisoma vile vitabu. Unajua Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Kwa hiyo wakawa wanasoma vitabu mbalimbali, vitabu mbalimbali, mwisho wakagundua. Na mmoja ambaye alikuja kugundua habari hizi alikuwa ni Danieli. Anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu naligundua ile neno ambalo Mungu alisema ya kututoa utumwani huko ya majuma 60 aliyolitamka kupitia mtumishi wake Yeremia. Unajua Yeremia naye alikaa huko huko utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mazingira ya shida zile za utumwani, Yeremia akawa anamtafuta Mungu kibinafsi. Kwa hiyo akamtafuta Mungu binafsi na Mungu akasema naye kwamba unaomba mrudi huku, hamuondoki leo wala kesho, mtakaa kwa muda wa miaka mingapi? 70. Kwa hiyo mtu mmoja anaitwa Danieli, katika kuona jambo hilo akaamua kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kumwomba Mungu ili Mungu aliangalie hilo neno na Mungu aweze kuwatoa huko huko utumwani Babeli, warudi huko kwenye nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha yetu kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yametamkwa. Wakati mwingine ni maneno ya Mungu ambayo yanatuonyesha kabisa kwamba tunakwenda kuangamia, lakini bado tunaweza kumwendea Mungu katika toba na utii na tukapata msamaha na tukapata raha na tukarudiwa na tukatengenezwa katika hali ya upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Mungu anaweza akawa ametamka kwamba kwa sababu umefanya hili unastahili kuhukumiwa, unastahili kuadhibiwa, lakini bado kama ukienda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kwa utii, kwa toba, utapata baraka zake na msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wakaenda kule, lakini kutokea kule kule watu wengine wakainuka wakamwomba Mungu, na Mungu kweli akasikia yale maombi, akawatoa kwenye ile nchi ya utumwa, wakarudi kwenye nchi yao. Sasa njia za Mungu ni nyingi. Mungu ana njia nyingi sana. Tunaona mahali hapa katika kutekeleza mpango huu akamtumia huyo mfalme nani? Koresh, ambaye mfalme Koresh kimsingi hakuwa ni wa taifa la Israeli, hakuwa anamjua Mungu kama hawa walivyokuwa wanamfahamu Mungu. Lakini kwa sababu Mungu yeye wanadamu wote ni Mungu wa wote wenye mwili, sisi wote ni mali yake, anaweza akaamua kumtumia huyu au kumtumia huyu. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kila siku, wale walioko nje ambao hawajaokoka, wakati mwingine usiwadharau sana kwa sababu hawajaokoka. Kama wewe unamtegemea Mungu, kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, wakati mwingine Mungu anaweza akaamua kuwatumia kwa lile unalolihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tuchukulie kwa mfano, unaweza ukawa una shida ya kifedha, si ndio? Unataka Mungu akusaidie upate fedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Sasa usitegemee kama hizo fedha lazima zitoke kwa waliookoka ndio akupatie zile fedha. Hizo fedha Mungu anaweza akafungua mlango wa wale ambao wala hata hawamjui Mungu, lakini wakasema kwa kazi hii inayotaka ifanyike hapa nyumbani kwangu, sitampa fundi mwingine, sitampa jamaa mwingine, nitampa fulani ndiye nayetaka aje kufanya kazi hii. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ulikuwa unamuomba Mungu akusaidie kwenye eneo ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu yeye anaweza akatumia. Tuchukulie kwa mfano, unaweza ukawa una shida ya kifedha, si ndio? Unataka Mungu akusaidie upate fedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Sasa usitegemee kama hizo fedha lazima zitoke kwa waliookoka ndio akupatie zile fedha. Hizo fedha Mungu anaweza akafungua mlango wa wale ambao wala hata hawamjui Mungu, lakini wakasema kwa kazi hii inayotaka ifanyike hapa nyumbani kwangu, sitampa fundi mwingine, sitampa jamaa mwingine, nitampa fulani ndiye nayetaka aje kufanya kazi hii. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ulikuwa unamuomba Mungu akusaidie kwenye eneo ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu yeye anaweza akatumia njia mbalimbali katika kutusaidia sisi, na anasema kwamba njia zake hazichunguziki na ni nyingi mno. Cha msingi sisi ni kuomba ili Mungu atengeneze njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi kazi yake ni kumungu neno lake, ili Mungu sasa aweze kufanya wokovu wake, ili Mungu sasa aweze kutengeneza njia ya kutuokoa na kutufurahisha katika wokovu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni Ezra 1:1-11. Nakwenda haraka kwa sababu muda sina, lakini nafikiri labda tutasogeza tena mbele.
Kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kurudi, hawa watu wakarudi, lakini wakarudije? Wakarudi kwa sababu ya maombi. Na wakarudije? Wakarudi kwa sababu Mungu alitengeneza njia. Je, hapa Mungu alitumia njia gani? Alitumia njia ya kuamsha moyo wa mfalme nani? Koreshi. Na nimekwambia Koreshi kimsingi hakuwa mtu aliyekuwa anamjua Mungu binafsi, lakini lazima uelewe kwamba wanadamu wote, mioyo yetu sisi yote iko wazi mbele za nani? Za Mungu. Mungu anaweza akafanya lolote lile alipendalo. Anasema habari za Farao, akasema aliamua kumfanya Farao awe na moyo mgumu ili aweze kuonyesha uweza wake kwa taifa la nani? La Misri. Hapa Mungu ameamua kumfanya Koreshi awe na moyo mlaini, moyo unaowakawaka, moyo ambao umehamasika, moyo ambao uko tayari. Naye Koreshi akapiga mbiu au akatoa tangazo, akaandika waraka ya kwamba watu wote waliotolewa kule Yerusalemu sasa wawe tayari, inabidi warudi kule kule Yerusalemu wakamjengee Bwana nyumba ya kuabudu, kwa maana Bwana ndiye Bwana na hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lile lile ambalo lilikuwa gumu wakati ule wa Farao. Kumbuka Farao wakati Musa anamwendea kuambia kwamba Bwana anasema twende tukamwabudu, Farao alikataa kata kata mpaka adhabu kibao zikapita. Lakini hapa huyu Koreshi moyo wake umekuwa mlaini na wala hakuambiwa na mtu, yeye mwenyewe tu Mungu aliuamsha moyo wake. Kwa hiyo kikubwa katika maisha yetu tuendelee kumwomba Mungu ili Mungu akashughulike na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema moyo. Najua mwanadamu moyo ni jambo la muhimu sana kuliangalia, na haliwezi kutengamaa kama hakuna nini, hatumuombi Mungu atusaidie. Nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ufanya nini? Ulindayo. Kwa hiyo moyo unatakiwa ulindwe, moyo unatakiwa utengenezwe, na moyo unatakiwa uamshwe. Hata wewe unatakiwa uamshe, sio mpaka usubiri Mungu akuamshe. Na wewe unaweza ukauamsha moyo wako kwa kuimba. Unajua ukiimba moyo unachangamka, si ndio? Moyo unafurahi, unaimba. Na kipindi unachokuwa kwenye kipindi kigumu sana ambacho unasoma hata maneno ya Mungu hata huoni vizuri, basi ingia katika kuchangamsha moyo, kama walivyokuwa Paulo na nani na Sila kule gerezani. Waliomba, wakaomba, wakaomba, baadaye wakasema ngoja tubadilishe namna nyingine, sasa tuanze kumsifu Mungu. Huku wanaomba, huku wanasifu, hatimaye moyo ukachangamka, na kweli kupitia katika kuchangamka kwa mioyo yao Mungu akawafanyia wokovu. Kwa hiyo hawa watu wakapata kurudi, wakarudi kwa njia hiyo ambayo Mungu aliamsha moyo wa mtumishi wake nani? Koreshi. Wafalme wote wanaomjua Mungu hata wasiomjua Mungu wote wako kwenye zile nafasi, kwa sababu Mungu ameridhia wawepo kwenye zile nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna Ezra 2, hii naye ni ndefu sana, 2 sura ya 2, yaani mstari wa 64 mpaka 70. Labda napo tusome kidogo Ezra 2. Lakini hiyo hebu tuiache kwa sababu hata ukisoma itakuwa inakamilisha kipengele hiki cha kurudi. Hebu nenda kwenye kipengele cha tatu cha kurudishwa ambacho ni Ezra 3:1-9, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Aliyepata naomba tusomee hapo. Ezra sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Inasema hivi: Hata ulipowadia mwezi wa saba na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli.
Kwa hiyo hapa tayari wamekusharudishwa, wako wapi? Wako Yerusalemu. Wamerudishwa kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya toba, kwa sababu walinyenyekea mbele za Bwana. Ehe.
Nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyokuwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Mstari wa 3, wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi, wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa.
Na juu ya sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa katika kutoa sadaka za kuteketezwa za kila siku kwa hesabu yake kama ilivyoagizwa, kama ilivyopasa kila siku. 5. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na za sikukuu za Bwana zilizoamriwa na kuwekwa wakfu na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa saba walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. 7. Tena waliwapa waashi na maseremala fedha, wakawapa watu wa Sidoni na watu wa Tiro chakula na vinywaji na mafuta, ili walete mielezi kutoka Lebanon mpaka Yafa kwa njia ya bahari, kwa kadiri walivyopewa ruhusa na Koreshi mfalme wa Uajemi.
Inatosha, tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ni kipengele cha pili cha kurudishwa, lakini kipengele cha kwanza ilikuwa ni habari ya kurudi, kwamba wako kwenye utumwa. Kama sisi zamani, unajua tulikuwa kwenye utumwa, tulikuwa tumetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumerudi. Hebu sema tumerudi. Tumerudi kwa nani? Kwa Bwana. Tumerudi kwa njia gani? Mungu mwenyewe anajua, njia zake ni nyingi mno. Wako waliohubiriwa na yule, hao wakahubiriwa na huyu, wengine hata wakupata mhubiri, hakuna aliyewahubiria wa moja kwa moja ambaye walimuona, lakini Mungu aliamsha mioyo yao, wakajikuta tayari wamefika wapi? Kanisani, wakawa wamerudi. Sasa ukisharudi kwa Bwana, kinachofuata ni nini? Hawa watu wametolewa Babeli, wamerudi nyumbani kwao. Sisi kwa Bwana ndiko nyumbani kwetu. Wamerudi nyumbani kwao kwa Bwana kule Yerusalemu, kule kwenye miji ya Yerusalemu na Yuda. Sasa walitakiwa kule wakafanye nini baada ya kurudi kule? Ukisharudi kwa Bwana, kinachotakiwa ni kulishika kwanza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuliposoma hapo nasikia anasema kwamba waliporudi huko Yerusalemu wakaanza sasa kutenda sawasawa na yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo yoyote ambaye amerudi, akarudi kwa Bwana, akarudi kwenye wokovu, akaamua kuokoka, cha kwanza kabisa anatakiwa awe mwenye kulitenda neno, awe mwenye kulishika neno. Kuna mahala fulani Biblia inasema kwamba msio wasikiaji tu, bali ni watendaji wa nini? Wa neno. Kwa hiyo hawa waliporudi kule nyumbani, kwanza wakamfurahia Bwana, kwanza wakamshukuru Bwana, lakini pamoja na furaha zile zote walichokuwa wanatakiwa kukifanya ni kurudi katika neno. Wakaanza kuangalia Mungu alituagiza nini? Mungu alituagiza tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wakaanza kuyafanya hayo ambayo Mungu alikuwa amewaagiza. Na cha pili, ukisharudi kwa Bwana, kinachofuata ni kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisharudi kwa Bwana Yesu kama hivi tulivyorudi, kilichopo mbele yetu ni kuabudu. Na kuabudu sio ile kuinuka tu na kuinama tu, ile ni ishara tu, lakini ukweli mwabudu halisi anamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano kama sasa hivi kuna ugonjwa unaitwa corona, si ndio? Tunamwabudu nani? Tunamwabudu Mungu, tunaabudu corona? Lazima tumwabudu nani? Mungu. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba kuna ugonjwa ambao umeinuka unatisha kama nini, lakini bado tunatakiwa tuseme kwamba Bwana Yesu yeye ndiye mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa tunaona watu wanakufa, ingawa tunasikia watu wanaumwa, lakini sisi pamoja na kuchukua tahadhari zote za kimadaktari, lakini ndani ya moyo wako umwabudu Mungu, uone kwamba Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukisharudi kwa Mungu, kinachofuata ni kumuona Mungu yeye ndiye namba moja. Yaani huyu aliyeko namba moja kwako, huyo ndiye unayemwabudu. Kuna wengine pesa ndio namba moja kwenye maisha, wala sio Mungu. Pesa ndio namba moja, ingawa ni Wakristo.
Alafu anasema mimi namwabudu Mungu. Unamwabudu Mungu kweli? Unaabudu fedha? Anasema hamwezi kumwabudu Mungu na nini? Na mali, si ndio? Lazima mali iwe ya pili, Mungu awe namba moja. Sawa jamani? Kwa hiyo kuabudu maana yake sio kuinama tu na kuinuka kama tunavyofanyaga. Ni zaidi ya hapo. Ni kitu gani kwenye maisha yako wewe ni namba moja? Ni kitu gani? Je, ni simu yako ya mkononi? Unapokurupuka usingizini, unapoamka, wewe kweli unampa Mungu namba moja au unakurupuka kwa ajili ya kuwasha simu kuona kimesema kitu gani kwenye simu? Si ndio maisha yalivyo? Unamwabudu nani? Chakula kinapoletwa mezani, hivi wewe kweli unamwabudu Mungu? Unaomba kweli au unamshukuru kwa ajili ya chakula, au unakiona chakula ndio kikubwa kuliko Mungu? Lazima Mungu apewe kuwa ndio namba moja. Ndio jambo ambalo mtu yoyote ambaye ameokolewa anatakiwa ajue. Kwanza ajue maneno ya Mungu, pili amwabudu Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu awe ndiye namba moja. Iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa giza, iwe ni wakati wa mvua, iwe ni wakati wa wote, Mungu awe ndio namba moja. Wale ndugu walimwabudu kweli Mungu, akina Daniel, pamoja na vitisho vyote, lakini wao wakasema sisi tunamwabudu Mungu, hatuwezi kuanguka chini tukasujudia hiyo sanamu. Kama wewe unataka kutuua na katuue tu. Kama Mungu akituokoa sawa, asipotuokoa sawa. Sisi tumeamua kumwabudu Bwana, tumempenda, tumeamua kumwabudu. Yaani maana yake ni kwamba tumeamua kumpa namba moja. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo Mungu kwetu awe ndiye namba moja. Lakini ukishaokolewa, pamoja na kufuatilia neno na kuabudu, kuna swala la kutoa sadaka, kumtolea Mungu nini? Sadaka. Sadaka sio kama Mungu anazitaka zile sadaka kwa ajili ya aweke utajiri kwake. Mungu wala hazitumii, lakini hazihitaji kivile. Yaani Mungu anazihitaji kwako ili apate ule moyo wako. Unajua mahali liko hazina ya mtu ndiko moyo wa mtu unafanya nini? Unakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kupitia zile sadaka Mungu anafungua milango mbali mbali. Kwa hiyo hawa walipokuwa wamefika kule, wakalitafuta neno, wakamwabudu Mungu, wakamtolea Mungu nini? Sadaka mbali mbali. Wewe uliokolewa kama mimi, jifunze neno, mwabudu Mungu, toa sadaka mbali mbali. Kuna wengine anapotoa anaona kama vile anapoteza, kama vile vinazidi kuondoka, kama vile anazidi kuwa maskini. Sio, tumeokoka kwa ajili ya hayo. Ziko sadaka mbalimbali, ziko sadaka za lazima. Unamkuta mtu toka ameokoka mpaka leo hii hajawahi kutoa fungu la kumi kikamilifu. Ana muda kibao kanisani, yaani kutoa fungu la kumi kikamilifu hajawahi. Na kama aliwahi kufanya mara moja, alafu baada hapo anaharibu kabisa na kaa bila maana. Ziko sadaka za lazima, lazima zitolewe kilazima. Hiyo si umeamriwa utoe kwa lazima. Ziko pia sadaka za hiari ambazo mtu unaamua kutoa kama upendavyo wewe. Yako machangizo mbalimbali ambayo unaamua kuahidi kama upendavyo wewe. Kwa hiyo lazima kuwepo na sadaka mbali mbali. Ndio hayo ambayo walitakiwa ayafanye baada ya kutoka Babeli. Wametolewa Babeli utumwani, wanakwenda ili wakaishi sawasawa na neno. Wameanza kuishi sawasawa na neno, wanaanza kumwabudu Mungu katika mazingira hayo, alafu wanamtolea Mungu sadaka mbali mbali, na hizo sadaka ndio zinazotumika kuendelea kuijenga nyumba ya Bwana au kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa kama wewe hata sadaka zenyewe hutoi, huo ufalme wa Mungu unajengwaje? Ufalme wa Mungu unahitaji wanaotumika kwenye ule ufalme wawezeshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuwawezesha mazingira yanakuwa nini? Ni magumu. Kwa hiyo tumesharudi, tumerudi kwa Bwana, lakini lazima uelewe umerudi kufanya nini. Muulize mtu kama wewe umekuja kwa Bwana kufanya nini? Mwambie umekuja kufanya nini huku kwa Bwana? Mwingine amekuja kwa Bwana lakini bado anazini, bado anasema uongo, bado anasema dhambi za kila aina. Sasa wewe kweli umekuja kweli unaelewa kitu kuleta huku? Kama umekuja kwa Bwana bado wewe ni mbea maarufu, Muongo maarufu, mwizi, tapeli. Sasa kweli wewe umekuja kwa Bwana au umekuja lakini kweli wewe unaelewa kilichokuleta kwa Bwana? Uelewi tu. Ndio maana unakuta wakati mwingine tunafanya namna ile, lakini tukimjua Bwana huyu tuliyemfuata na sababu ya kuja kwake, maisha yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kwake tukasome neno, tukatekeleze yale ambayo anatuelekeza, tukamwabudu yeye peke yake. Na kwenye hili la kuabudu nitatoa msisitizo zaidi, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ukitaka kuona ukali wa Mungu, wewe anza kufanya vitu ambavyo sivyo, atakuumbua mchana peupe. Yaani kuna mwingine amekuja huku kwa Bwana lakini bado ana, yani yeye tegemeo lake kubwa, msaada wake mkubwa ni kwa waganga, huko ndiko anako pisha hodi huko kutafuta msaada, lakini kanisani nako anakuja. Na unamkuta mwingine huko kanisani bado ana ilizi, anakwambia hili ilizi nilipewa na bibi akaniambia ole wako utakapoliacha. Kwa hiyo anaficha ficha tu, mnakuwa naye huko kanisani, mnafanya huduma, anaficha ficha tu, lakini kumbe ana jambo la hatari kabisa katika uwepo wa Bwana. Sasa ukiendelea namna ile, Mungu ni kwa sababu ni wa huruma na kuvumilia, lakini kuna wakati moto utawaka, atakulipua tu, kwa sababu hakuna uhusiano wote kati ya giza na nuru. Sawa jamani, Mungu anatakiwa aabudiwe yeye peke yake. Mungu anakasirika sana anapokuta watu wanaabudu vitu ambavyo havina sifa ya kuabudiwa. Anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hawa watu wakarudi, lakini waliporudi wakapewa majukumu ya kufanya. Majukumu yenyewe ilikuwa ni kutafuta kutekeleza neno la Mungu kama ilivyokuwa hapo awali. Kulikuwa kuna mambo haya ya kuabudu, lakini mambo haya ya sikukuu mbalimbali zilikuwepo. Hiyo ndio neno la Mungu, kwamba kwenye neno. Kwa hiyo ukisharudi kwa Bwana, ukatii neno, ukamwabudu Bwana, ukaujenga ufalme wake, unapata kufurahishwa. Unapata kufanya nini? Hebu twende Ezra 3:10-13. Wakafurahishwa hapo. 3:10-13. Ezra 3:10-13. Inasemaje?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawawekea makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi, wana wa Asafu, wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni kwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele, walimuhimidi Bwana kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu mbali za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati wa msingi wa nyumba hii
inajengwa,
ili nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisharudi, baada ya kurudi tukakaa kwa Bwana, tukatimiza yale yanayotupasa, kuna furaha inafuata kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wakarudi, hawa wakakaa mahali ambako Bwana amewarudisha nyumbani, wakaweka misingi ya ile nyumba, wakajenga tu kwa nguvu, kwa moyo wote, akafurahi. Anasema hata watu wakafurahi na kuanza kupiga kelele, hata ikawa ni ngumu kutofautisha kelele za huzuni na kelele za furaha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo tukiwa ndani ya Bwana tukayatii yale ambayo Bwana anahitaji, Mungu atatufurahisha bila shaka, kwa maana fadhili zake ni za milele. Pamoja na kwamba neno la Mungu limetukemea kwa sababu ya maovu, lakini tuelewe kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Pamoja na kwamba Bwana ametamka kwamba tutakufa hakika, lakini kama tukimfuata Bwana huyo huyo kwa kutii, kwa toba na kulia, Bwana anaweza akagairi hayo mabaya akatuuisha, badala ya kufa tukawa nini? Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaona Wakristo wengine ambao walikuwa ni watu wazuri tu wa kumtumikia Mungu, kwa bahati mbaya, kwa sababu shetani pia yuko duniani, akawaingiza kwenye majaribu, akawaingiza kwenye dhambi. Sasa wengine badala ya kujua kwamba Mungu ni Mungu wa neema na rehema, wakamtafute kwa upya tena, wengine huwa wanaishiaga hapo hapo. Kama mtumishi yule wa Mungu alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti, yeye aliishia hapo hapo. Alichokifanya baada ya hapo, akaenda kujitia kamba, ikawa ndio kwa heri. Lakini mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, alipokuwa amekosa mbele za Bwana, akajua bado fadhili za Bwana zipo na ni za milele. Akageuka akaanza kulia, na Bwana akamsikia, akamkubali kwa mara nyingine ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.